Siku ya jana Jumatatu ya tarehe 6 mwezi wa kwanza mwaka 2020, Baraza la Sanaa la Taifa BASATA lilitoa wito kwa msanii Dudubaya kuweza kufika kwenye ofisi zao ambazo ziko pale Sharifu Shamba kwa ajili ya mahojiano kutokana na vitu ambavyo amekuwa akivifanya huko kwenye mitandao ya kijamii, na kikubwa ni video zake ambazo amekuwa akirekodi na kuzungumza maneno ambayo BASATA wameona kwamba si ya kimaadili. Sasa Dudubaya aliweza kukaidi wito huu na akaweza kuposti video, of course umeweza kuona kwenye story iliyopita, video ya kukataa wito wa BASATA na akasema kwamba hawezi kwenda, na kwa hivyo akawa kama amekaidi wito huo. Sasa leo tarehe 7 ya mwezi wa kwanza mwaka 2020, siku ya Jumanne, BASATA wameandika barua na wameiweka kwenye akaunti yao ya Instagram, barua ambayo inahusu kumfungia kufanya kazi za kisanii ama za sanaa msanii Dudubaya. Sasa kama nilivyosema kwamba barua hii imeandikwa tarehe 7 ya mwezi wa kwanza mwaka 2020 na yenye kichwa kinachosema kumfutia usajili msanii Godfrey Tumaini aka Dudubaya. Baraza la Sanaa la Taifa BASATA, ambalo ni msimamizi wa sekta ya sanaa nchini, limemfutia usajili msanii Godfrey Tumaini aka Dudubaya kuto kujihusisha na shughuli zozote za sanaa kuanzia leo tarehe 7 mwezi wa kwanza mwaka 2020. Baraza limechukua hatua hii baada ya msanii huyu kukiuka wito wa Baraza la Sanaa la Taifa ambao ulimtaka kufika BASATA kwa mujibu wa sheria na kanuni za baraza. Msanii huyo aliitwa na baraza kutokana na alichokizungumza kuhusiana na wasanii na sekta ya sanaa kupitia mitandao ya kijamii. Kwa makusudi amekaidi wito wa baraza. Kwa mantiki hii, BASATA haitavumilia wasanii wachache ambao wanataka kugeuza sekta ya sanaa kwa kutumia lugha chafu na isiyo na staha mbele ya jamii. Baraza linatoa onyo kwa taasisi, kampuni na mtu yoyote kufanya kazi ya sanaa na msanii huyu. Baraza linawakumbusha wasanii na wadau wote wa sanaa nchini kufanya kazi kwa weledi na kuzingatia sheria, kanuni, taratibu na miongozo inayosimamia sekta ya sanaa nchini pamoja na kuzingatia sheria za nchi. Sanaa ni kazi, tuikuze, tuilinde na tuithamini. Imeandikwa na katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa Taifa BASATA, Godfrey Mngereza. Well, sasa hiyo ni barua ambayo BASATA wameweza kuiandika ikihusu kumfungia msanii Dudubaya kufanya kazi zote za sanaa, na wameeleza mwishoni hapo kwamba ni marufuku kwa mtu ama taasisi yoyote kufanya kazi na msanii Dudubaya. Hii tafsiri yake ni kwamba iwe ni tamasha, iwe ni show yoyote ile ambayo unaiandaa, hauruhusiwi kumwalika ama kumchukua msanii Dudubaya aje atumbuize. Na mpaka sasa tangia barua hii imetolewa, bado Dudubaya hajaweza kujibu ama kuposti chochote kile. So kumfungia hivi haimaanishi kwamba hana nafasi tena ya kuweza kuomba msamaha, kwa sababu wapo wasanii ambao walifungiwa lakini mwisho wa siku wakaja kuomba msamaha na wakaendelea na kazi za sanaa kama kawaida. So bado kuna nafasi ya yeye Dudubaya kwenda kuomba msamaha kama ataona kuna haja ya kufanya hivyo. Wewe una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.